Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.
Hakika kwa yeyote aliyeshuhudia mechi hii ya leo, mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Coastal Union dhidi ya wageni Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, bila shaka yoyote atadiriki kusema kwamba hii ni miongoni mwa mechi bora za Ligi Kuu Tanzania Bara tangu iliporejea tena baada ya kusita kwa muda kupisha michuano ya AFCON, fainali za AFCON zilizofanyika kule Ivory Coast. Ni kwa vipi? Ni kwa sababu Coastal Union na Simba walitafutana hasa, ingawa mwisho wa siku mkubwa ni mkubwa, Simba wakashinda mabao 2-1. Lakini kwa ujumla tu mbinu za walimu wote wa pande mbili, mabenchi ya ufundi kwa pande zote mbili, namaanisha mwalimu David Ouma wa wenyeji Coastal Union na benchi la ufundi la Simba lililokuwa limesimamiwa na kocha Farid na wenzake Daniel Cadena ambao ni wasaidizi wa kocha mkuu Abdelhak Benchikha ambaye hayupo kwa sasa, ilifanya Simba na Coastal Union waonyeshane makucha ya kimbinu na hatimaye kuleta burudani ya kutosha kwa mashabiki waliofika kwenye uwanja Mkwakwani, lakini pia kwa wale ambao tulifuatilia mechi hii mubashara kupitia matangazo ya Azam Media. Ilikuwa vipi? Wenyeji Coastal Union leo hii, golikipa alianza kipa wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huyu ni Ley Matampi, lakini namba 2 alicheza Jackson Shiga kama kawaida, namba 3 alicheza Miraji Abdallah. Halafu katikati katika mabeki wawili alikuwepo Lami Kilawi, alikuwepo vile vile Feli Mulumba. Wakati viungo walikuwa watatu. Watatu hawa walikuwa ni Daudi Semfuko, lakini kwa kushoto hapa alianza Lucas Kikoti, wakati kwa upande wa kulia alionekana katika viungo hawa watatu ni Grayson Gwalala. Washambuliaji watatu Coastal Union leo hii alikuwepo Dennis Mozaka hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba, wakati upande wa kulia alikuwepo Roland Beako. Ingawa kwenye kucheza Ibrahim Ajib, Dennis Mozaka, Beako mara kwa mara walikuwa wakipishana pishana, na hususan Mozaka pamoja na Ibrahim Ajibu. Kwa lugha nyingine, mwalimu David Ouma leo hii baada ya golikipa aliingia na mfumo wa 4-3-3 ambao kimsingi kwenye makaratasi inatazamiwa mashambulizi mengi yafanyike kupitia pembeni kwa Beaku, kwa Dennis Mozaka, ama Ibrahim Ajibu anapokwenda kushoto, Mozaka katikati. Lakini kwa Simba wao leo hii chini ya mwalimu Faridi, chini ya mwalimu Daniel Cadena, wasaidizi hao wa mwalimu Abdelhak Benchikha, waliingia na mfumo wao kama kawaida wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, kwa maana walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Golikipa leo alianza Ayub Lakred, namba 2 alicheza Shomari Kapombe, 3 nahodha Mohamed Hussein Tshabalala, alafu mabeki wakati alikuwepo Shemalon Fondo pamoja na Kennedy Juma Wilson. Viungo wawili wa ukabaji hapa katikati kulikuwa na double pivot tunasema, alikuwepo Babacarsarr pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, wakati viungo watatu ushambuliaji leo hii Clatous Chota Chama alikuwa katikati na wala hakuwa pembeni kama ilivyo ada, badala yake pembeni alikuwepo Saido Ntibazonkiza, wakati kulia leo hii alianza Jose Luis Miquissone Konde Boy, wakati mshambuliaji kinara leo hii alianza Fredymichael Koublan. Nini kilichotokea? Ndio kama nilivyotoka kueleza, walikuwa wakitafutana kwa zamu, kila mmoja wakishambulia, wengine nao wanakwenda, lakini kwa kiasi kikubwa mechi ilikuwa ikichezwa katikati, hususan katika kipindi cha kwanza. Katika eneo hili la kati lilichezwa sana, na kwa bahati kwa wenyeji Coastal Union, wao walionekana kuwa wanafika zaidi kwenye lango la Simba kuliko Simba ambavyo walikuwa wakifika kwenye lango la Coastal Union mpaka kufikia mapumziko. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu licha ya kwamba Simba walitangulia kufunga bao lililofungwa na Fredymichael Koublan, ikiwa ni matokeo ya kona ambayo walinzi wa Coastal Union Walifanya makosa kwa kumwacha akiwa peke yake. Hapa namaanisha akina Mulumba, akina Lameck Lawi na wenzao pamoja na kipa wao kwa ujumla, walijikuta akibaki peke yake katika pigo hili la kona, mpira uliopigwa kutoka kona, kwa maana upande wa kulia wa Simba, kushoto kwa Coastal Union, ulimkuta Fred Michael Koublan akiwa peke yake. Alichofanya ni kuunganisha huo mpira ambao golikipa Ley Matampi alishindwa kucheza na kuwapa Simba bao la utangulizi katika dakika 11. Baada ya hapo, of course, Coastal Union walitulia kuendelea kubishana na Simba, kupishana nao, wala hawakutaka kuwaheshimu kwa maana kwamba kubaki nyuma halafu Simba wao ndio wanaocheza mpira zaidi. La hasha, walikuwa wakitafutana. Ukiondoa bao hili la Freddy Michael Koublan, kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha kwanza ni Coastal Union ndio walikuwa wakifika zaidi kwenye lango la Simba. Kuna nyakati mashuti ya kulenga, mashuti ya kwenda nje, Coastal Union walipiga 4 ilhali Simba shuti moja tu. Kwa hiyo wakawa Coastal Union wako nyuma kwa bao moja lililotokana na bao hilo lililofungwa katika dakika ya 11. Hata hivyo, dakika 25 Coastal Union wakasawazisha kupitia kwa nani? Kupitia kwa Lucas Kikoti Almeida, alikuwa katika upande huu. Nakumbushia kwa sababu najua wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level ulishuhudia mechi hii. Ilikuwa ni mpira wa kona, ilipigwa kona fupi kwake, akajaribu kupiga cross inavyoonekana, lakini huo mpira badala yake ulikwenda wavuni moja kwa moja na kumshinda golikipa Ayubu Lakred. Licha ya urefu wake futi 6 na inchi 2, aliruka na akaruka sana, lakini aliushindwa huo mpira ambao ulikuwa ni wa kudondoka ndani ya wavu. Matokeo yake hiyo ilikuwa ni dakika 25, Coastal akasawazisha, mechi ikawa mpaka mapumziko bao 1-1. Kipindi cha pili Simba wakabadilika kidogo, wakafanya mabadiliko ambayo yalihusisha kuingia kwa wachezaji kama Kibu Dennis Prosper, lakini pia baadaye alikuja kuingia Mzamiru Yassin, alikuja pia kuingia Leandre Onana Essomba ambaye yeye alikuja kuingia dakika 70 akitoka Saido Ntibazonkiza. Mabadiliko hayo kwa kiasi kikubwa yaliisaidia zaidi Simba, tunaweza kusema, kuliko Coastal Union ambao nao walifanya mabadiliko kadhaa. Kivipi? Ni kwa sababu miongoni mwa sababu ambazo Coastal Union walikuwa wakiizidi zaidi Simba eneo la kati katika kipindi cha kwanza, kiasi kwamba kufika zaidi kwenye eneo la Simba kuliko Simba alivyokuwa akifika kwenye lango la Coastal Union, ni ukweli kwamba baadhi ya wachezaji wake katika kipindi cha kwanza hawakuwa na kasi. Ndiyo, hapa namaanisha Fred Michael Koublan, yeye anafahamika si mwenye kasi hivyo, lakini pia Clatouschotachama alikuwa akicheza katikati, alikuwa akitumia akili nyingi sana, ufundi mwingi, lakini kasi haikuwa kihivyo. Jose Luis Miquissone bado hajarudi katika kasi yake ile ambayo Watanzania wanamfahamu vizuri sana alichokifanya nchini msimu wa 2020-2021 akiwa na wekundu wa Msimbazi, alipoisaidia Simba kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kufika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika pale walipotolewa kwa matokeo ya jumla ya 4-3 dhidi ya Kaizer Chiefs katika msimu ule. Jose Luis Miquissone hakuwa na spidi ile kihivyo. Matokeo yake Simba walipokuwa wakijenga mashambulizi yao yakawa kirahisi yanadhibitiwa na kina Lameck Lawi na kina Mulumba, lakini kina Jackson Shiga kwa upande wa kulia kwa Coastal Union ama kushoto kwa Simba, lakini kwa Miraji Abdallah kwa upande wa kushoto mwa Coastal Union, kulia kwa Simba katika kushambulia. Sasa kipindi cha pili baada ya mabadiliko yaliyofanyika, Simba miongoni mwa faida walioipata kwa mabadiliko haya ni kasi. Simba wakienda kwa kasi zaidi, kasi ambayo ilikuja kuwalipa katika dakika ya 73 wakati Leandre Onana Essomba alikuwa ameingia muda mfupi tu baada ya kutoka kwa Saido Ntibazonkiza, akafunga bao akipata pasi kutoka kwa Clatouschotachama Mwamba Lusaka eneo la kati. Alipoupata, miongoni mwa majukumu aliyoyafanya ni pamoja na kudribble kidogo, akampiga chenga kali kiungo Daudi Semfuko mgongoni namba 37, halafu akafunga hilo bao na hivyo kuifanya Simba iongoze 2-1. Baada ya hapo kilichotokea, Simba wakadhihirisha ukubwa wao hususan kwa wachezaji wao mmoja mmoja ambao kimsingi wengi wao kwa uzoefu wao wanaonekana kuwa na ubora zaidi kulinganisha na mchezaji mmoja mmoja, kulinganisha na wapinzani wao wenyeji Coastal Union. Kivipi? Ni kwamba baada ya kujiona wanaongoza 2-1, Simba hususan kwa Clatouschotachama walichokuwa wakifanya wakati mwingine ilikuwa kuna kitu tunaita game management, kuhakikisha mnacheza katika namna ambayo mlinde ushindi wenu. Ndicho alichokifanya. Kuna kipindi Chama alikuwa anaonekana akija kushoto, anapiga danadana, yote ilikuwa ni katika kula muda, kupoteza muda, kuhakikisha wanaibuka na pointi 3 ambazo zilikuwa muhimu sana.
Ndio, kupoteza muda kwa namna ambayo kisheria haina shaka. Lakini ikumbukwe ni katika kipindi hicho ndipo ambapo golikipa wao Ayubu Lakred alikuja kupata kadi ya njano kwa sababu ya tuhuma hizi hizi kutoka kwa mwamuzi kwamba anapoteza muda baada ya kuonekana kana kwamba ameumia bila kuonekana tukio lolote la yeye kujeruhiwa na mtu mwingine. Alipata kadi ya njano. Lakini mwisho wa siku Simba wakapata ushindi unaostahili wa 2-1 kutokana na kile walichokionyesha kuanzia kipindi cha pili kuelekea mwishoni mwa mechi, hasa baada ya mabadiliko waliofanya, kuingia kwa kina Mzamiru Yassin, kuingia kwa kina Kibu Dennis Prosper, lakini kuingia kwa Leandre Onana Essomba kulifanya wawe wanashambulia kwa kasi zaidi kila mara wanapotoka katikati ya mstari wa uwanja, tofauti na ilivyokuwa kipindi cha kwanza wakati wakiwa na fredymichaelkoublan ambaye naye katika mabadiliko yalihusishwa kuingia kwa Pa Omarjobe ambaye naye ana kasi. Mwisho wa siku Simba wakapata ushindi ambao binafsi naamini walistahili, ushindi wa 2-1, lakini ikiwa ni mechi nzuri sana kwa sababu pamoja na ushindi huo Coastal Union walifanya jitihada kadhaa, wakifika mara kadhaa, na aliyekuwa akiwasumbua zaidi alikuwa ni pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba aliyekuwa katika kiwango bora leo hii, lakini pia Beaku pamoja na Dennis Mozaka aliyekuja kutoka na kuingia Bakari Suleiman ambaye naye alionyesha kiwango cha kizuri cha kukimbizana na walinzi wa Simba katika jitihada za kutafuta bao la kusawazisha, ambalo hata hivyo Simba walikuwa imara kuhakikisha wanaondoka na pointi 3. Kilichowabeba zaidi Simba leo hii ni mabadiliko yaliyofanywa na jopo benchi la ufundi la Simba chini ya Mwalimu Faridi na Daniel Kadena ambao ni wasaidizi wa Benchikha katika kipindi cha pili, hususan kupitia kwa akina Leandre Onana Essomba. Kingine ni Leandre Onana Essomba aliyekuwa katika kiwango bora katika dakika chache alizocheza leo hii, alichangia kwa kiasi kikubwa kupata matokeo hayo. Lakini pia kwa kiasi fulani Coastal Union nao waliathirika kwa kutoendelea kuwapo kwa dakika zote 90 kwa kiungo wao Lucas Kikoti Almeida. Kwa nini alitoka? Bila shaka Mwalimu David Ouma anatambua, ama kwa sababu za kiufundi au labda alijeruhiwa, lakini naye kwa kiasi fulani alichangia kupunguza makali ya Coastal Union kipindi cha pili kwa kutokuwepo kwake. Ingawa kina Grayson Gwalala, kina Ajib Migomba, kina Mozaka ambaye alikuja kutoka kuingia Bakari Suleiman, wote walionyesha kiwango bora kuifanya mechi iwe ya kuvutia katika uwanja wa Mkwakwani. Mwisho wa siku Simba wakaibuka na pointi hizo tatu zilizowafanya sasa waendelee kubaki katika nafasi ya tatu, lakini wakiwa na pointi 39 wakiwa wamecheza mechi 17. Vinara Yanga wakiwa na pointi 46, lakini wao pia wamecheza mechi 17 kama Simba. Azam inayoshika nafasi ya pili yenyewe imecheza mechi 20, ina pointi 44. Maana yake ni kwamba Simba ina viporo vitatu kulinganisha na timu inayoshika nafasi ya pili ya Azam. Lakini pia Coastal Union wao waliendelea kubaki katika nafasi ya 4 kwa pointi zao 27. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, na kusi endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Lakini pia kwa wale ambao wako tayari kutuchangia katika ukuaji wetu huu, kituo hiki ambacho kipo katika hatua za awali za ukuaji, basi waweza kutuchangia kupitia nambari hiyo unayoiona hapo ya Vodacom 0759 464186. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @MwembeYanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.